Isaya 52.
Amen.
Tuanze hapo mwanzo.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Isaia sura ya 52 kuanzia mstari wa kwanza. Isaiah chapter number 52 verse number 1.
Yes.
Mstari wa kwanza. Amka, amka, jivike nguvu zako, e Sayuni, jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu, mji mtakatifu, kwa maana tokea sasa hataingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Mstari wa pili. Jikung'ute mavumbi, uondoke uketi, e Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa. Mstari wa tatu. Maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha. Mstari wa nne. Maana Bwana Mungu asema hivi, watu wangu wapo kwanza walishuka Misri ili wakae huko hali ya ugeni, na Mwashuri akamwonea bila sababu. Mstari wa tano. Basi sasa nafanya nini hapa, asema Bwana, ikiwa watu wangu wamechukuliwa bure, au wanao watawala wanawapiga yo samahani, hao wanao watawala wanapiga yowe, asema Bwana, na jina langu litatukanwa, samahani, na jina langu linatukanwa daima mchana kutwa. Mstari wa sita. Kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu, kwa hiyo watajua siku ile ya kuwa mimi ndimi ninenaye. Tazama ni mimi. Mstari wa saba. Jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki.
Tuachie hapo.
Amen.
Tuachie hapo kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nimekuja kuambia aje? Amka, amka, amka. Amka wewe uliyetekwa nyara. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe uliyetupiliwa mbali, wewe uliyegandamishwa na mambo ya ulimwengu, Bwana anasema uamke. Bwana asifiwe. Mmehubiriwa sana na yua dada hapa, hakuna kitu hajawaambia kwa sababu namjua na najua hakuna imani ambayo hajajenga ndani yenu, na mimi nakuja kuambia hivi, amka. Umeambiwa sana, umenenewa sana, umetabiriwa sana, umetabiriwa zaidi ya vyote, lakini nakuja kukuambia shida yako ni moja, hujawahi amka. Unaambiwa amka, amka, e binti Sayuni, jivike vazi lako zuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Jivike vazi lako
Zuri.
Si kila wakati unakaa umenuna. Unapopelekwa kwa kona na school fee umenuna. Unapopatana changamoto za watoto umenuna. Wewe hakuna wakati unakaanga umefurahia. Mm-mm. Umekuwa askari wa kijiji yenu, hakuna mwenye akujui. Mtu anakuangalia hivi anajua shida zako kutoka juu mpaka chini. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaambiwa uamke. Wakati ni huu sasa wa kuamka. Bwana asifiwe.
Amen.
Amka na chochote chenye uko nacho. Bwana asifiwe.
Amen.
Jikungute mavumbi, iringaringe tĩri. Mnaelewa Kimeru?
Yeah.
Iringaringeni tĩri. E binti Sayuni uliyeachwa, uliyeshikwa mateka, jipigapige vumbi, iringaringe tĩri. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukijipigapiga vumbi, kuna mahali Mungu anakupeleka.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mahali Mungu anafanya nini?
Anakupeleka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wacha niwaambie.
Kwa kona na ana mahali ambapo anaekanga maombi ya mwanadamu. Mungu anasikia na anajua mahitaji yako. Ile iko wewe ni wewe hujajipigapiga vumbi. Kujipigapiga vumbi nayo ni nini? Tigukira ara ukari nthiguru umbarere wambiria kwirigaringa tĩri. Hapana. Si mahali pale uliketi ukajipata umechafuka unaanza kujigonga gonga. Hapana. Ni kuamka na ulicho nacho. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi niliamka na 300. Yesu asifiwe, apewe sifa.
Amen.
Niliamka na 300. Nikaajiriwa na hiyo 300. Nilikuwa nalipa 300 pale kwa ile kampuni. 300. 3 weeks ni pesa ngapi? Hiyo ni pesa ya kulipa renti peke yake. Kukula kampuni itaki kujua wewe utajipanga. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nikashikilia msimamo wangu. Nikatoka mahali pale nikiwa na kakitu kandogo. Nikakuja pale Kathita nikaanza kuuza nyanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Nyanya na mbao, customer napanga kipango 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 uko kwa kagunia. Yesu asifiwe sifa.
Amen.
Kipango kipango, nyanya customer na mbao, nyanya na mbao, nyanya na mbao, nyanya na mbao, nyanya na mbao. Mtu akiwa town anatoka anasema twende kwa kale ka msichana ka nyanya na mbao. Wanakuja kwangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikaanza kutoka kwa nyanya nikaweka kitunguu, kitunguu na mbao, nyanya na mbao, kitunguu na mbao, nyanya na mbao, kitunguu na mbao, nyanya na mbao. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikajisimamisha na kile kidogo nilikuwa nacho. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu na yeye akaenda akiniinua. Si eti ukianza hautapatana na changamoto, utapatana nazo. Kwanza mingi sana. Mingi. Mingi sana. Ya kuvunja, ya kilio. Nikanyesha, nilikuwa nanyeshewa pale. Nanyeshewa, niko na kamwavuli, nanyeshewa. Watoto nimefungia kwa nyumba. Kutoka saa 6 ya mchana mpaka saa 3 ya usiku niko kwa Kathita pale. Na nanyesha wakati wa mvua, mvua ya 2019, hakuna mwenye hakutafakari hiyo mvua. Nilinyeshewa ikaishia kwa mwili. Saa hizi nanyeshewa. Bwana asifiwe. Nilisimama na nikajisimamisha. Kwa urungika nkoro eku thuranira cithuranire wengwa. Jikungute mavumbi, maana mahali ulipo utafanya nini? Utaondolewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bangania mibango eku. Kiu kinini we nakio kifanyishe kazi. Ukona saka kwina ureta, hakuna mahali umefika. Mungu anaweza akakubariki wakati wowote. Bwana asifiwe. Hakuna wakati baraka za Mungu haziwezi zikashuka. Bwana asifiwe.
Amen.
We ni wewe ujipanganishe na ujikungute nini? Mavumbi. Mimi sitakangi kuhubiri, ndivyo nimesema. Natakanga niseme kakitu kadogo tu, ukienda ufikirie. Ufikirie useme Doreen alisema nini? Tumehubiriwa. Tumenenewa. Lakini ukipata, hata ukipata 300, usikubali kusahau madhabahu ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati nilipokuwa ninang'ang'ana hivyo na ninafanya kazi, nilikuwa najua niko na shida na niko na watoto, lakini sikusahau kutoa sacrifice. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikusahau kusimamisha sacrifice. Hata kama ni 200 nimepata, nitahakiki, afadhali nikupelekee, pastor, afadhali ningepeleka hiyo 20 bob kuidharau. Juu Mungu anajua nikitoa hiyo 20 bob, mimi nimeitoa hata shilingi 5 kwa kanisa. Mimi nimeipatiwa bahasha, tumeambiwa tujenge na sina. Nikajenga kwa imani na kwa upepo. Au unasema nini? Nikachukua bahasha kama hii. Tumepatiwa. Kila mtu atoe pesa yake ajenge kanisa. Sina. Hata Mungu anajua ni shahidi sina. Nikachukua bahasha. Siku ya kurudisha nikachukua bahasha, sikuandika jina, nikarudisha ikiwa vile vile tu. Na nikaweka kwa kikapu. Nikaweka wapi? Nikaweka wapi? Na ni kwa nini? Sina, na ni kwa kanisa. Sasa hata sadaka ya shilingi 5 sina. Bahasha ndio imekuja, inahitaji pesa, sina. Nikachukua kwa imani na nikatoa kwa upepo na nikaweka ndani. Bwana asifiwe. Na nikaambia Mungu, najua hii bahasha nimerudisha mikono mitupu na nimeirudisha hivyo, lakini siku moja nitakutolea milioni 1 kwa kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikitaka kuitoa, Bwana asifiwe.
Amen.
Nikitaka kuitoa kwa saa hii, hata kuku haiwezi meza mahindi.
Amen. Thank you, Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si kujiunganisha, si kukimbia kwa waombaji. Unajua tunapotelea huko sana. Eh? Kuja kwa madhabahu ya Mungu pahali unaonekana wazi. Si kuenda huku na huku. Nilisimama na Jehova, nilililia Mungu wangu na akanisimamisha na akanitendea. Bwana asifiwe. Na akanitendea, akanitendea. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tukimbie tena, tunamalizia, siongeangi sana. Nataka kusema kidogo nisipotelee. Twende Ayubu 22. Yobu 22.
Amen.
Job 22, 22. 21. Job 22, 21.
Na kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wake wa 21.
Yes.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mstari wa 22. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Mstari wa 23. Ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiuondoa udhalimu mbali na hema yako. Mstari wa 24.
Yes.
Nawe hazina zako ziweke mchangani, na dhahabu ya Ofiri iweke kati ya mawe ya vijito. Mstari wa 25. Nawe Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Mstari wa 26. Kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi na kuinua uso wako kumwelekea Mungu. Mstari wa 27. Utamwomba yeye naye atakusikia, nawe utatimiliza nadhiri zako. Mstari wa 28. Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Mstari wa 29. Hapo watakapokuangusha utasema, kuna kuinuka tena, nawe mnyenyekevu Mungu atamwokoa. Samahani, naye mnyenyekevu Mungu atamwokoa. Mstari wa 30. Atamwokoa na huyo asiye na hatia, naam, utaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yako.
Haleluya.
Amen.
Ndipo Mwenyezi Mungu atakuwa dhahabu yako. Bwana asifiwe. Naye atakuwa fedha yako iliyo bora. Bwana asifiwe. Wariki kwiringaringa tiri, wariki gukira na kiria winakio, na waibangania bwega, au nio ukaromba Mwathani Murungu, na yeye atakuwa kila kitu kwako. Bwana asifiwe. Utamuomba naye atakusikiliza. Bwana asifiwe. Utamuomba naye atafanya nini? Na utakusudia jambo nalo litatokea, litatendeka. Bwana asifiwe. Yaani jaria jonthe ukathuganiria kuthithia, na mantu jaria jonthe ukabangania kujathithia, jonthe jakagita atia? Jakarungama. Bwana asifiwe. Akauga atiri, utakapo Akauga, hakika ndipo utakapojifurahisha kwa Mwenyezi, nawe utamwinulia Mungu uso wako, utamuomba naye atakusikia, nawe utazitimiza nadhiri zako, utakusudia jambo nalo litatendeka. Bwana asifiwe. Hakika yale yote nilishuhudia na yale yote niliambia Mungu kwa maisha yangu yametendeka. Hata wewe amini Mungu leo. Amini Mungu leo. Amka jinsi ulivyo. Tiga na tusiasa tu twa ntura. Hao watu wanafanyaga, wacha nikwambie kitu ingine, hata sitoke hapa kama sijasema. Chu, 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 muchene. Siasa. Asipoingia kwa kanisa, ako kwa jirani. Asipokuwa kwa jirani, ako hospitali. Yaani mtu anaenda anaketi kwa hospitali, ni mgonjwa, anaanza kusengenya daktari na hamjui. Eh? Aki. Unasengenya daktari, haumjui, sister. Eh, baba? Unaongea mushene, huyu daktari anakuanga na maringo. Umemwona leo? Huyu daktari naonanga hata anaweza nitibu.
Zinakushinda. Oh, zako unaweza. Nikikupea zote huwezi. Juu saa hii nalia Mungu anipee Bwana, wewe unalia akupee Bwana. Eh? Naambia Mungu usikubali nifikishe 30, nipee mume. Na watoto niko nao na ni mzigo. Eh? Kwani mnakubali siku hizi? Hamtaki? Mkisikia mtu amepitisha watoto wawili hiyo chapter, shh. Eh? Lakini unasikia wengine wanasema ni wasichana nitauza. Sasa unashindwa, nimekuja usaidie ama niuze watoto wangu? Bwana asifiwe. Jisimamishe wewe mwenyewe. Hakuna mtu yeyote atapatikana juu mbinguni ama duniani wa kukusimamisha isipokuwa wewe mwenyewe. Na Mungu anafuata kile kiko ndani yako. Mtoto wangu, Mungu anafuata chenye kiko ndani yako. Uza melon. Eh? Mimi niliwaambia hata mchanga naweza uza. Kuna mama anakujanga kakorongoni ameweka mafuta ya kukamua, anajifanya nabii na anatoa viatu. Anaweka pale. Mafuta ni 100 kama unataka muujiza wa Bwana, kama unataka Mungu akutendee. Anatoka hapo na unga. Naweka hapo. Eh? Anatoka hapo na chakula ya watoto wake. Kama analipa renti, tunajua mahali amerent. Anatoka na chakula na jioni utamwona amepanda na kimzee yake hapo ameshika. Eh? Lakini sisemi mfanye hivyo. Fanya njia, fuata njia ile ambayo Mungu atakubariki nayo. Bwana asifiwe. Simamisha kandogo. Kandogo tu. Kandogo sana mama. Hata kama ni mayai uza. Mayai 25 customer, mayai 25 customer, mayai ni moto. Na inanunuliwa. Wacha waongee. Wacha waongee. Niliiba nyanya na customer, nyanya na customer. Saizi niko na wholesale. Bwana asifiwe. Na siuzi nyanya, hata sinanga raha ya kuuza nyanya. Customer ananiuliza uko na nyanya, namwambia sina. Sina. Na damu ya nyanya iko wapi? Eh? Sina. Nyanya na mbao customer, nyanya na mbao customer. Na Mungu akanisimamisha. Ukisimama na Mungu atakuwa anakuonyesha maono. Anakuambia fuata hii njia. Bwana asifiwe. Before nikuje Isiolo nilikuwa niende Juja, ilikuwa mwezi wa 7. Nikaomba Mungu nikaambia nataka uniite mahali unataka nikae. Pahali unajua nitaenda nikae na amani na nikae vizuri. Nipeleke hapo Mungu wangu. Rafiki yangu mmoja akaniambia kuja Juja. Nikaangalia akaunti yangu, beba pesa, hapo naweza jifikisha. Naweza hamisha vitu zangu na niende huko. Lakini ngoja ningoje sauti ya Mungu. Nikaomba Mungu. Wakati niliomba Mungu, nililetewa njia mbili. Juja ikaangushwa mti. Nikaona mti imeanguka kwa barabara katikati. Nikajua sasa hiyo imefanya nini? Imefungwa. Nikarudi sasa kuomba Mungu. Na hii njia ya Isiolo sasa niko na rafiki pia pastor hapa amenipigia simu, Isiolo iko sawa kuja kikazi. Eh? Nikaambia Mungu sasa, nikamwambia nipee wiki ngapi? 2 niombe, alafu nikuje. Wakati niliomba, nililetewa nikiwa mahali ni kuko jangwa. Lakini naona watu wanakanyanga kama wanapanda kwa duka yangu na ninauza. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hiyo ikatendeka na ninauza. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ukisimama na Mungu, sina uchawi. Nateka mote mbizi ni nkoma ngie kuthira. Zinaishanga. Usikubali kudanganywa huko nje. Kuja nikuonyeshe idea ya kufanya kazi. Utaisha. Simama na Mungu. Nilisimama na Mungu. Wanatoka sijui unasikia mtu 78 hata sijui ni wapi, ni wapi? Nimetoka 78. Unasikia mwingine atoka kiwanjani. Sijui wapi. Sijui kula mawe ni wapi, ni huku chini. Naelezewa sijui ni wapi. Mtu anatoka Red Cross anakuja hapa Mwangaza. Mtu anatoka huko kote, sijui ni hospitali gani iko huku Maka. Anatoka huko juu. Anakuja kwangu ananunua. Na sinunuli yangu na watu wa area. Watu wa kutoka mbali. Pikipiki inakuja inasimamisha shopping 2000, mtu anaenda. Mwingine anakuja ananunua 5,000. Kama jana tumetoka shughuli ya shule na mtoto wangu nataka aende boarding. Nimetoka huko nikakuja. Nikawaambia sasa leo si mmekula 2000 huko? Nisisikie mtu ameniambia chakula. Nikawaambia mkae hapo na muombe saa hii. Mwanze kuomba hizo 2000 zirudi. Jioni kitambo Akaniangalia, ananiangalianga hivi tu ananyamaza. Nakwambia sikuweza kusimama ni kuchoka. Nipatie, nipatie, ni karibu nitafute msaidizi. Bwana asifiwe. Nikauza venye sijawahi uza miaka yangu yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akaonekana na akanitendea. Nikimaliza nasema hivi, jikungute mavumbi. Chochote utakachoamua utafanikiwa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Chochote utakachoamua utafanikiwa.
Amen.
Kama uliachwa, achika na muombe Mungu. Usiende ukienda hivi. Omba Mungu na usimame.
Amen.
Eh? Usimame. Kama umeachwa, achika kabisa. Tiga buru. Rungama Murungu. Akurungamie. Mbuga hii ni mavumbi umejikunguta na hujui. Sina Murungu, maguru, maguru, nini? Simama na Mungu akusimamishe. Bwana asifiwe.
Amen.
Rungama Ngai agutetere.
Amen.
Jikungute mavumbi. Meno uringaringa tiri ukaringa. No uringaringa tiri na mukuru akura tuteamwe. Eh? No baadaye ukwiko no mweke tayari. Unajua hata shetani alikuwa malaika. Na hakuna kitu nkoma kugwata ya laini life indirect. Hakuna ndani kunaenda hivi na kunaenda hivi kutakuwa hivi. Na wakatoni kwa box. Kwanza mimi kuna nabii alikuwa alifanya niolewe na, eh? Ningekuwa nahangaika saa hii. Eh? Lakini simama na Mungu. Unasimama na Mungu, Mungu anakutetea. Ukera Murungu, Baba, ndenda urungika utheru bwakwa, utakatifu unukie kwako. Na mimi unitendee jambo mwisho wangu.
Amen.
Haijalishi hata kama nikiolewa na 40, usiona sizeeki na niko na warembo. Mungu atanipea. Hata wewe mwenye uko hapa utapewa. Hata wewe unaomba, Mungu atakupea.
Amen.
Mimi nimeshuhudia, nimeona harusi ya mtu wa 62 years na mama ameishi single mother 50 years. Na wakaoana na ni tajiri mkubwa Meru Town. Na nikaenda nikaomba. Kwanza mimi ndio nilikuwa naomba. Juu alikuwa rafiki yangu wa mlima. Eh? Nikasimamisha maombi na kapesa kanaingia mzuri. Na mimi pia nikabarikiwa wapi? Labda alikuwa akae single mother, akuja nitolee sadaka ya 50,000. Ah, nini wewe? Eh? Ukijikunguta mavumbi kila kitu Mungu anafanya nini? Anasimama. Na Mungu akitaka kujaza kikapu chako, akiujuria na njira yote.
Amen.
Uti njira atiumba utumira. Eh? Wale wazazi walisema mimi si university material. Saa hizi ni wao wananililia stima ya 200,000. 200,000 niweke stima nyumbani. Na nitasimamisha hii wiki. Na nitawaekea. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nitawaekea na itakaka nitawaekea. Wasemangi haka ni kale tulikuwa tunafukuza, kanalala nje, kuna kucha. Nkoma ntonyithirie rwanda ruu. Akaingia kwa Mungu. Unajua, sio mambo yote shetani anafanyanga. Hata Mungu. Siku moja malaika walikutana na Mungu, naye shetani kajitokesha ili apate nafasi ya kumjaribu Ayubu, kujaribu imani yake. Hata hivyo mnyofu ushikilia msimamo wake. Nkengwa nkalala ome nje, sijakula 4 days, nalala nje nikiomba. Nilikuwa naomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sijafanya kitu mbaya, lakini kwa sababu kuna jambo Mungu alikuwa anataka kunipitisha, ndio maana nilipitia hayo. Roho ngumu ikakuwa ndani ya mama, roho ngumu ikakuwa ndani ya ule baba nilifaa kuita baba. Nikapata sina msaada mahali popote. Nikaangalia Mungu juu mbinguni. Nimesimama ama sijasimama? Hata hivyo mnyofu kushikilia msimamo wake. Simamia msimamo wako na uone pale Mungu anakupeleka. Hakuna jambo lililo ngumu kwa Mungu. Mantu jonthe Baba nombaga. No kerwa i muntu Murungu atiumbaga. Yule atakwambia Mungu hawezi ni adui. Na yule atakwambia kwani hasikii? Mwambie anasikia. Ni wakati wake haijafika. Ikifika Utashuhudia. Ikifika utashuhudia.
Amen.
Mama, hata ukipata school fee ya kulipia wale watoto wako, hiyo ni muujiza. Usingoje kuona Mungu ameshuka kwako pa. Hapana. Haitakuwa ikuwa hivyo. Lakini utapata njia zako, kabiashara kale kadogo umeanzisha, Mungu anakapanua.
Amen.
Kama ni hao watoto anatililia akili.
Amen.
Unaona? Mpaka Mungu awasimamishe.
Amen.
Najua sitachukua muda mrefu, mbarikiwe sana na Jehova.
Amen. Glory.